Na mpenzi mtazamaji, umefikia ule wakati wa kuzamia mada ya leo ambayo ni swala zima la ulingo wa siasa ambao unaendelea kufagia taifa hili kila uchao. Tunaona siasa zikiendelea kuwa zenye kuchukua usukani wa jinsi ambavyo mambo yanakwenda haswa katika makanisa na vile vile kabisa katika maeneo mengine ya taifa hili kila leo. Na sasa tuangazie tu taarifa ya siku ya Jumapili ambapo kizaazaa kilizuka katika kanisa moja katika kaunti ya Murang'a pale ambapo mbunge maalum ama mbunge wa Maina Kamanda aliongoza viongozi wa kisiasa kuelekea katika kanisa hilo kuweza kuchangisha fedha, na mbunge wa eneo hilo ambayo ni Ndindi Nyoro akaingia na kukazuka baadhi ya vurugu ambayo tuliona ikimpelekea mpaka kukamatwa na kisha kuachiliwa asubuhi ya leo. Hebu tuangazie taarifa hiyo kwanza.
Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro aliinuka kutoka kiti chake pindi tu alipomwona mbunge aliyeteuliwa Maina Kamanda
Rekei tũrĩkie harambee tuweke siasa nja.
akizungumza kanisani akitaka kuhutubia waumini kabla ya shughuli ya kuchangisha fedha. Nyoro naye alitaka vingine, mchango kwanza kisha hotuba baadaye. Mwisho ikawa ni vuta ni kuvute, huku pande zote zikizomeana. Juhudi za kuwatuliza hazikufaulu na kulazimisha baadhi ya viongozi kuondoka na maafisa usalama kuingilia kati. Baada ya dakika 10 utulivu ukarejea, huku kasisi wa kanisa akiwataka viongozi kuheshimu kanisa.
Mama wetu hapa wa kikundi tunakuwa.
Kisha shughuli ya mchango ikaendelea bila ya tashwishi, huku kamanda akiruhusiwa kuwatambua wabunge waliofika kwa hafla hiyo. Nyoro aliyekuwa amezungumza kabla ya rabsha kutokea pia alikuwa ameudhiwa na fursa aliyopewa kamanda ya kuwatambulisha zaidi ya wabunge 10 walioandamana naye badala ya yeye ambaye ni mbunge wa eneo hilo.
Kama wewe ni MP unaitwa, unaoita MPs. Sasa mimi nikaambiwa nitaanza kuongea ndio niite wengine. Mimi nikaongea yangu ya maendeleo, na kabla niite mbunge yule alikuwa anafuata kuongea, Maina Kamanda akasimama akasema, mimi ndiye mbunge wa hapa Murang'a, nyinyi wote mnafaa munisikize.
Na hana heshima na rais na hana heshima hata na kanisa. Hawa ni watu sasa tunashangaa kuona watu wakienda kanisa every Sunday, na dakika ya mwisho tunaona hawa ndio wanaendesha kuambia hii vijana waanze kufuruga maneno namna hiyo.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Mtazamaji, tuko katika swala hili ambalo limeweza kuzua utata, na hata kabla ya kwenda hewani wabunge wawili ambao nao hapa sasa tayari walikuwa wanaendelea kuzua mjadala ama hisia kali, na ninaye Maoka Maore ambaye ni mbunge wa Igembe, na vile vile kabisa ninaye Sylvanus Osoro Mugirango Kusini. Karibuni sana katika Sema na Citizen na asanteni sana kwa kuzungumza nasi katika Sema na Citizen. Kwanza kabisa nitaanza na wewe, utueleze tu wewe ni uko katika mrengo gani kati ya tangatanga na kieleweke?
Unajielezea kama mtu anaelezwa.
Unaeleza?
Mimi ningekuwa hiyo maombi ya Murang'a kama singekuwa na shughuli zingine huko Igembe Kaskazini.
Basi ungekuwa katika maombi hayo.
Niko kwa hiyo timu.
Bila shaka.
Yes.
Mimi ninamuunga Mheshimiwa William Ruto mkono. Sijui kwa nini wanatuita tangatanga, lakini mimi naunga Mheshimiwa William Samoei Ruto mkono.
Kwa hiyo iwapo ungekuwa pale, ungekuwa katika timu ambayo iliingia kanisani na Mheshimiwa Ndindi.
Ningekuwa pamoja na No, ningekuwa katika ile timu ambayo ilikuwa constituency yake ya timu ya Ndindi Nyoro, alikuwa constituency yake na alikuwa anaabudu kanisani mwake.
Moja kwa moja, labda tukianza na wewe utueleze tu matukio hayo ambayo yalitokea katika kanisa hilo siku ya Jumapili. Wewe uliyachukulia vipi, na kwanza kabisa unaona nini kuambatana na matukio hayo?
Sijakaa bunge sana, hii ni tamu yangu ya kwanza na pia ni tamu ya Mheshimiwa Ndindi Nyoro ya kwanza kuingia bungeni. Wakati tuliingia bungeni tulifunzwa, tulipelekwa ile tunaita induction. Tukaambiwa kwamba katikati yetu kuna heshima. Mheshimiwa huyu Maoka ni rafiki yangu na namuheshimu, akiwa sehemu yake kule akisema kieleweke, tunaheshimiana. Nikienda kwake leo constituency yake, hata kama ni harusi, Heshima inagharimu kwamba nimpigie simu, nimweleze kwamba nakuja kwako, nakuja kufanya kitu fulani na ninakuja kuinua watu wako. Mheshimiwa Ndindi Nyoro alikuwa constituency yake kawaida, kwa sababu kila weekend sisi hupatikana nyumbani. Kidogo akasikia kwamba wageni wanakuja constituency yake. Kama tu ile vile tulifunzwa tu ile induction ya kwamba wageni wakija kwako unaenda unawakaribisha. Mheshimiwa Ndindi alienda kule kukaribisha wageni vile yafaa, kwa sababu ni wabunge wenzake ambao tunaketi nao bungeni. Kufika kule unaona kidogo Mheshimiwa Kamanda hakutaka ya kwamba protocol ifuatwe, kwa sababu ukiwa kule ndani, ukiwa constituency yako, wewe ndio unachukua control ya kila kitu. Unasema kwamba nyinyi ni wageni, sasa mmekuja hapa karibu, wacha sasa nialike mbunge fulani azungumze, mbunge fulani azungumze, mtuchangie hela, mtusaidie. Kwa hivyo mimi ukiniuliza maoni yangu, kusema kweli mzee Kamanda alifanya makosa pamoja na wabunge ambao waliandamana na yeye kwenda kuchokoza mbunge ambaye alikuwa kwake kufanya kazi kwa wananchi.
Ametaja kama uchokozi. Je, wewe unachukulia vipi ikizingatiwa kwamba yule kasisi alipozungumza alisema kwamba alitoa nafasi ya Ndindi kuzungumza, lakini hilo haikufanyika. Maanake alisema alimpa nafasi, lakini yule mbunge alikuwa amekuja kwa nia na madhumuni ya kusambaratisha ule mkutano.
Ya kuvuruga.
Hayo ni maoni yake ule.
Unajua vile Mheshimiwa Osoro anakosa ni kueleza ni kwamba nia ya Nyoro kwenda hapo sio kwenda kushughulika kwa hiyo harambee. Kwanza hakuwa amealikwa. Ni kanisa ilikuwa na mchango ambao rais mwenyewe alikuwa ametuma mchango wake wa shilingi milioni 1 na ilikuwa imebebwa na Maina Kamanda. Viongozi wa kanisa wote walipopanga walikuwa wanajua ni timu ya Maina Kamanda ndio inakuja kushughulika na maneno ya mchango. Sasa kwanza ni vile ningeeleza ni kwamba wakati mbunge alipoona ni vizuri aende kuvuruga, nikaona kwamba ukiwa kwa mrengo ya hiyo tangatanga kwenye Mount Kenya, wengine wasifanye harambee. Wamepatent. Na hiyo ile unaenda unaandikisha, unasema umeweka kwa mfuko, mwingine asifanye. Because kama sio hivyo, hakuna haja ya mtu asikuje na afanye harambee. Na nitakupa na mfano wangu. Siku ya Jumapili kulikuwa na mchango wa harambee ya Methodist Church mahali inaitwa Kaelo kwenye constituency yangu, na ulikuwa uongozwe na naibu rais William Ruto. Na mimi sikuwa nimehusishwa na kanisa, na wale walikuwa wanamuita hawakuwa wamenihusisha. Mimi nilipanga maneno ya mpira wa kandanda karibu mahali ingine, sababu hapa sikutaka kwenda kuvuruga ama sikutaka kwenda kuhudhuria, sababu sikuwa nimeitwa. Na siasa yangu na yao ni tofauti. Na siasa yangu na yao ni gani? Kazi yetu hatujasema tunaomba kura ya 2022. Tukienda na huyu atasema Ruto 2022. Hakuna kitu kingine inawasumbua. Kazi yetu ni kusema rais alichaguliwa 25 months ago. We have 35 months to go. Sasa hii miaka 3 hata ukipatiwa hiyo kura saa hii utapeleka wapi? Number one. Number two, hii harambee ilikuwa kwangu mimi mwenyewe. Niliona nikienda hapo italeta fitina, because mimi siasa yangu ni kusema ninaunga vita dhidi ya ufisadi. Hawa wanasema ufisadi ni kawaida, nchi inaweza kuprosper. Mimi naunga hii timu ya handshake mkono. Hawa wanasema hii handshake ni mtu mmoja. Na ukisikia mtu akichafua jina ya Raila, it has nothing to do with Raila. Ni Uhuru wanapiga, sababu wao ni Jubilee na wanajua Uhuru ndiye aliita Raila.
Bila shaka tutakuwa tunakuja kwake ili aweze kuzungumzia swala zima la masuala haya ambayo umeweza kuibua, na vile vile kabisa tukiendelea kuchanganua matukio ya Jumapili ambayo yalifanyika, ikizingatiwa kwamba viongozi wa kisiasa wanatembea kila mahali katika maeneo mbalimbali ya taifa hili na huwa na wanapokelewa kwa njia tofauti tofauti kuambatana na mirengo yao. Lakini kwanza kabisa hatuko peke yetu katika eneo hili, vile vile kabisa yuko Nimrod Taabu katika upande wa pili wa studio ambaye atakuwa anazungumza na wachanganuzi aweze kutujadilisha tu swala hili la siasa za tangatanga na vile vile kabisa kieleweke.
Naam, asante sana Hassan Mugambi. Ila nikukosoe tu ni kwamba si wachanganuzi hawa, hawa ni wazee wenye hekima, wenye busara, wako hapa kutusaidia katika ushauri na vile vile pia kujaribu kuchanganua masuala haya ambayo tunayashuhudia kwa hivi sasa. Ninaye aliyekuwa spika muda mrefu tu katika bunge la kitaifa, Bwana Francis Ole Kaparo. Mheshimiwa, karibu sana katika studio zetu, karibu kwa, na pia asante kwa kukubali mwaliko.
Asante.
Vile vile tunaye Bwana Ibrahim Lethome. Masuala mengi, kofia nyingi umevaa, masuala ya kisiasa unayafahamu, kwa hivyo tunatazamia mengi kutoka kwako. Asante sana kwa kuja. Mwanzo kabisa nianze na nyinyi wawili na nianze na wewe Mheshimiwa Ole Kaparo. Kwanza kabisa hisia zako kuanzia siku ya Jumapili. Najua ni mengi yamefanyika toka kieleweke na tangatanga, vyote vichipuke, na yote yalitokana na kitu kimoja tu, handshake. Lakini kwanza nataka uanzie hisia zako, tabia ambazo tunaziona kutoka kwa wabunge haswa kipindi cha hivi juzi tu ambacho ni siku ya Jumapili.
Unajua, tumekuwa nchi hii kwa muda
Naam.
na tumeona viongozi wengi wakija na wakienda, marais, mawaziri, wabunge, makansela na wengine. Kwa hivi sasa mimi sijaona kwa historia ya Kenya jambo unaweza kufananisha na yale mambo yanaendelea hivi sasa. Manake kura zetu, kura tutapiga miaka 3 ijayo, lakini tulipomaliza kura
Ya marudio ya urais.
ya marudio ya urais tumekuwa na siasa kubwa, na ni kawaida kuwa na upinzani wakishindana na serikali, lakini hivi sasa ni serikali pamoja na upinzani kushindana peke yao. Ni jambo la ajabu. Nimemsikiza mheshimiwa mbunge aliyekuwa upande ile nyingine ya studio akisema kwamba kama kuna mbunge anayekuja kwako ni kazi yako kwenda kumwalika na kuwa master of ceremonies na kuwa protocol. Hiyo sio kweli. Manake ikiwa wewe ni mbunge wa serikali na wapinzani waje constituency yako na mnajua mnashindana, utaenda kuwapokea vipi?
Naam.
Shughulika na kazi yako.
Mheshimiwa, pengine nikuulize
Na hebu nimalize tu. Tumekuwa na jambo kama hili nyumbani kwangu nakotoka. Miaka 3 iliyopita kuna mchango ya kina mama iliyopangwa na mbunge aliyekuwa kwa serikali Jubilee, alikuwa nominated. Na wakati huo huo, wakati walipofika kwa uwanja, yule mbunge aliyechaguliwa na ni wa upinzani akaja kwa ile uwanja na akasema lazima ashukue control ya mkutano hiyo, na chaos ilitoka kama vile vile ilivyotoka kule Murang'a.
ilivyokuwa Jumapili.
Ukweli ni kwamba hakuna mbunge ambayo anamiliki constituency. Yeye anaongoza kisiasa, lakini hamiliki.
Naam.
Twastaajabu sana mambo yanayoendelea kwa sasa.
Je, mnastaajabia, washauri wangu, mnastaajabia kwamba hivi tunavyoviona vinashangaza kwamba vinatokea ndani ya chama kimoja? Pale tupoketi kuna viongozi ambao wako ndani ya chama cha Jubilee, lakini wanaunga mikono mirengo tofauti, japo chama hakijavunjika.
Naam. Naam.
Je, inaonyesha mwelekeo gani kwamba katika uongozi tu wa Jubilee kwamba kuna njia panda?
Naam. Kwanza kabisa kama alivyosema Mheshimiwa Ole Kaparo, ni jambo la kusikitisha haya ambayo tunaona hivi sasa. Ukiangalia Kenya, kweni hakuna kazi ingine ya kufanya isipokuwa kupiga siasa, na hata huu mgawanyiko ambao tunaona hivi sasa ukiangalia ni kwa sababu ya tamaa ya uongozi, hakuna kitu kingine. Na tunasema hivi, kuna wakati wa siasa na kuna wakati wa kuwahudumia wananchi. Kiapo walichokula walipochaguliwa ilikuwa ni kiapo cha kuwahudumia wananchi, lakini sasa ni kama wanatuonyesha Muhimu hapa ni uongozi. Lazima yule ambaye namuunga mkono apate uongozi. Asipopata uongozi nitafanya fujo. Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha. Pili, tukio la Jumapili, nyumba ya ibada ndio iligeuzwa ikawa ni malumbano ya kisiasa. Pia inasikitisha sana. Kwa hivyo inaonyesha wale viongozi ambao tuko nao wa kisiasa hawaheshimu hata nyumba ya Mwenyezi Mungu. Halafu ni mfano gani kwa watoto wetu? Kwa sababu hawa ndio wanafaa kuwa mfano mzuri kwa watoto wanaoinuka. Watoto wanaona viongozi katika mazishi wanalumbana, katika viwanja vya kisiasa wanalumbana, mpaka ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu pia malumbano ya kisiasa. Huko ni kukosa mwelekeo. Halafu kama ni unaunga mkono fulani lazima awe yeye ni kiongozi, ngoja wakati utafika. Haiwezi kuwa miaka 5 yote ni siasa, haiwezekani. Na ninasema hivi, watu warudi kwenye katiba, na hawa viongozi wetu wa kisiasa wajulishwe kuwa vyeo wanavyoshikilia ni mamlaka ambayo wamepewa na wananchi wa Kenya. Na katiba iko wazi, mimi ni wakili pia. Katiba imesema haya mamlaka wamepewa wayatumie kwa niaba ya wananchi wa Kenya kwa mujibu wa katiba na kwa maslaha ya wananchi wa Kenya. Sasa tunavyoona ni kwa maslaha ya watu ambao wanataka waongoze. Kwa hivyo wamekosa mwelekeo, na huu ndio wakati sasa inafaa turudi katika sura ya 6. Sura ya 6 tumeiweka katika katiba ili kuwapiga msasa hawa viongozi ambao wanakosa mwelekeo. Kwa sababu viongozi wamekosa mwelekeo. Turudi katika sura ya 6, leadership and integrity, uongozi na maadili. Wamekosa uadilifu, inafaa sasa katiba ichape kazi na mahakama zifanye kazi.
Umezungumzia katiba, ni swala ambalo tutakuja kuzungumzia na nafikiri Mheshimiwa Ole Kaparo, Bwana Lethome na pia wabunge wetu walioko hapa studio, bila shaka tutazungumzia zaidi mapana na marefu, maanake tunafahamu chimbuko la Kieleweke na vile vile Tangatanga. Kwa hivyo usiondoke hapo ulipo, tutakuwa tunazungumzia wale ambao ni waanzilishi wa makundi haya.